أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان الله عند وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. من الظلمات إلى النور. إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما.
Kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam salam wa a'adda lahum ajran karim. Sadaqallahul azim.
Naam, Saidi, huu uwanja huu ni wako, maana hapa mahala ni mahala pa darsa, na hivi katika yote haya nia zote zile tunazozikusudia tutazielekeza, na uwanja huu kwa kuwa pia ni wako, hakuna shaka pia hata kama una jambo lolote lile la kutuhusia, uweze kutuhusia. Walivyo hapa walezi wetu kina Sheikh Isa wakituhusia, lakini leo pia yumo hapa mbele yetu Sayyidi. Hakuna ubaya Sayyidi akituhusia, na mbeleni hapo tukatia nia zetu sote kwa pamoja tukapata baraka insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuko hapa katika jiji ambacho kinachoitwa Busi, kijiji kinachoitwa Busi katika madrasa yetu Fath Zahra, kijiji cha Busi, Madrasatul Fath Az-Zahra, yani furu ya Zahra, sio Madrasatul Fath, Madrasatul Fath min furu Zahra. Na alhamdulillah si mara kwanza kupita hapa, labda mara tatu au mara ngapi, lazima tupite mahali kama hapa, na kama tulivyoambiwa na wazee wetu hapa, kwa kuwa aliweka msingi ni ami yetu Al-Habib As-Said Ali Dini hapa na kule juu Mwaisanga. Na tumeambiwa kabla ya dua tutoe naswaha chache hapa Busi. Maana Busi Kiarabu maana yake ni kushumu, ndo busu. Hata Kiswahili ndo kubusu. Basa ya busu busan. Na nyinyi sijui kirangi ni nini maana busu? Ni hivyo hivyo? Hivyo hivyo. Basi tubusu sasa. Tubusu wanazuoni, tubusu wazee, tubusu wachaji Mungu, tubusu walimu, tuabusu mashekhe na tuabusu waliotushinda kwa umri. Katika Uislamu kumewekwa sharia ya kubusu, yani ya kushumu ule mkono. Na hii ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio namna walivyokuwa maswahaba wakimbusu Mtume. Maswahaba walikuwa wakimbusu Mtume basi kuanzia kwenye kichwa, kwenye mikono mpaka kwenye maguu. Tumswalieni Mtume. Na mara nyingine wakibusu katika macho mawili. Kubusu kama Jafar bin Abi Talib, Mtume alibusu katika macho yake mawili. Na Mtume alikuwa akimbusu Sayyidatina Fatima, na Sayyidatina Fatima alikuwa akimbusu Mtume. Swala anayebusiwa ni mtu mzima, na Mtume ni baba, na Fatima ni mtoto. Sasa itakuwaje baba ambusu mtoto? Itaka mtoto ambusu baba.
Sasa hapo kuna mabusu sampuli mbili. Unajua kubusu kuna sampuli tano. Sasa kubusu kwa kwanza, wambusu mtu kwa kumheshimu. Wambusu mtu kwa sababu wamheshimu. Na ndio inavyotakana, na ndio dini, na ndio mila, na ndio twarika yetu. Na ndio twarika al-sunna. Wale wengine hawataki kubusu, lakini wao hubusiwa. Tunaomba pia kubusu labda ni bid'a. Lakini ukiangalia wafalme wao wanaobusiwa tena, hubusu mahali ambapo hata si sunna, hubusiwa hapa. Hapa nani alibusu? Kubusu ni hapa, ni macho, ni mkono. Sasa Sayyidatina Fatima akimbusu Mtume kwa kumheshimu, kwa sababu amheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa akimbusu Fatima kwa mahaba, kwa kumpenda, bali mpaka alikuwa akimuinukia. Mtume amuinukia Fatima na Fatima amuinukia Mtume. Mtume akiingia basi Fatima huinuka, na Fatima akiingia kwa Mtume, Mtume huinuka. Sababu Fatima, Mtume katika watoto wake alimpenda sana Fatima, akasema ahabu ahli Fatima, katika watoto wangu naopenda sana mimi ni Fatima. Na Mtume akiweka uradi, akitaka kutoka safari, basi nyumba ya mwisho itakuwa ya Fatima. Akitoka Fatima hapana kipando asafiri. Na akitoka safari, nyumba ya mwanzo itakuingia ni wapi? Kwa Fatima. Kwa Fatima ni nyumba mwanzo, Fatima nyumba Mtume akimuinukia Fatima na Fatima akimuinukia huyu ni taadhiman, huyu ni mahaba. Hii ndio ilikuwa darasa ya kuonesha Mtume namna gani. Sasa na wewe katika kule kubusu, angalia ni mtu gani wa kumbusu. Mbusu wazazi wako wawili. Watoto utaona si watoto wachache sana wanaobusu wazazi wao. Wengi utaona anampa mkono hivi, mtu babake anampa mkono hivi. Tena hasa mkiwapeleka hizi madrasa za kina Answari hizi fundishwa kukosa adabu. Fundishwa mtu simheshimu mtu. Wewe ukitaka mtoto wako akukosee, akosee adabu, basi mpeleke madrasa ile. Bali atakosoma shataje kwambia wewe baba uko katika bid'a wewe, wewe katika shirki, mpaka atakuita kafiri wewe. Bali hawezi kukubusu kabisa basi. Lakini sisi mtu wa kwanza kubusiwa ni baba na mama. Kisha mtu mwingine akubusiwa ni mwanachuoni. Na watu wakimbusu Mtume, Mtume anabii aula bil mu'minina manfusihim. Mtume alibusiwa kwenye kichwa, kwenye mkono na kwenye maguu. Maana kubusu ni sunna. Haya, baada ya kubusiwa, baada ya wazazi na mwalimu, kisha na mchaji Mungu, mtu amuogopa Mwenyezi Mungu, basi hapa atakaombusu. Baada hapo yatakana mkubwa wako wa umri aliyokushinda kwa umri pia atakaombusu. Ama mtu kiwa ni karani yako, basi atakamubusiane, wewe mbusu na yeye akubusu, ikiwa ni rika miaka 100. Na kama yeye ni mdogo, basi atakaombusu mtu mzima. Mtume asema laysa minna man lam yarham saghirana wala yuqir, si katika sisi mtu asomhurumie mdogo wetu, wala yuqir, kuheshimu. Kuheshimu mtu ni kumbusu na kuheshimu mtu ni kumwinukia mtu. Tumswalieni mtume. Na ndio darasa ya Mtume na Fatima, kumbusu na kumwinukia. Mtu akikushinda kwa umri, basi atakamuinukia ikiwa ni mchaji Mungu, ni mwanachuoni, ni wali. Ama mtu ikiwa ni karani yako, sasa mtu ni rika moja, kuna mawili, ima mubusiane ama mupeane musafaha, wewe kubusu na yeye mbusu. Hata wakati moja kulikuwa kuna mtu amekufa pale Madina. Popokufa pale Madina, Abdullah ibn Abbas yuko pale na Zaid yuko pale. Sasa Zaid alipomwona Abdullah ibn Abbas ameingia, akenda akamshikia kipando chake na akenda akambusu. Abdullah ibn Abbas akamwambia, mbona wanibusu mimi? Akamwambia, hakadha nafalu bi ahli baiti Rasulillah, hivi twafanya kwa ahli bait Yani mtu ukisikia ni sharifu, jitahidi umbusu mkono wake. Kwa nini umbusu sharifu? Ili upate baraka za sharifu. Kwa nini umbusu sharifu? Ili upate baraka za Mtume. Kwa nini umbusu sharifu? Ili upate sunna thawabu ya kubusu. Kwa nini kumbusu? Ili upate mahaba. Wajua mtu ukimbusu basi upata mahaba, yeye ukupenda wewe na wewe umpenda yeye. Katika huu mkono kuna connection fulani, mishipa ya mahaba. Kuna mkono una kazi, una mshipa mahaba, una mshipa wa kuharibu kitu. Chakula, weka chakula usiku, kiweke mkono tu, ukishaondosha asubuhi utaona kimeharibika, kwa sababu mkono wako una kitu chaitwa sumu ambao kimeharibu. Lakini katika kula chakula wewe usile kwa kijiko, kula kwa mkono, sababu mkono huua zile germs, huua wale wadudu wabaya. Kijiko hakiui. Kwa kule kushika, kwa kule ukimbusu mtu ni mahaba, na mtu kama umpendi basi tuambie bwana, la salamu wala kalam, sema hakuna kubusiana bwana, eh? Hakuna kubusiana. Mtu akishakwambia sitaki mkono wako, maana yake anakwambia sitaki mahaba yako. Sitaki mkono wako, sitaki mahaba yako. Sasa kule kubusu ndio sunna. Kubusu ni qaulun wa fi'lun wa taqrir. Yani kubusu, Mtume alikuwa akisema watu wabusu, Mtume na takrirat, Mtume alibusiwa, na fili maswahaba kubusu Mtume, na wao kwa wao wakibusiana, maswahaba walikuwa wakibusiana, maswahaba walikuwa wakihagiana, yani kupigana makamama, kukumbatiana. Tuko masala ya kubusu, kwamba wapinga kubusu, wakwambia ni bidaa, kumbe wajui kubusu ni sunna. Zadul Maadi ya Ibn Qayyim ameeleza masala ya kubusu, Zadul Maadi. Na ukiangalia Riyadhus Salihin kumeelezwa, na ukiangalia katika Muhammad Sulai kumeelezwa, yani kubusu ama kubusiana. Sasa kuna kubusu, kuna wengine yatakaobusu hapa baada mkono wabusu hapa, eh? Kuna wengine wabusu mkono, kuna wengine wabusu huku na huku. Kuna watu yatakaobusu hao, wale watu wakubwa utakaze baraka. Wajua ukibusu hapa, hapa ndio wanaposujudu. Kwa hivyo hapa pana baraka ya sida. Kwa hiyo ukimzuru hapa, ukimbusu hapa, unapata ile siri na ile baraka ya sida. Lakini kuna wengine watoto wadogo wanabusiwa mpaka kwenye mdomo, unambusu mtoto mdogo. Mke wako, sema mke wako pia ni uzuri umbusu. Naha anil muwaqa kabla almudaaba, Mtume amekataza kumwingilia mwanamke kabla ya kucheza naye. Kwa mke wako wewe kama mwanamke yataka akubusu, umbusu, mubusiana, mkitoka mkiga, lakini usifanye mbele za watu wala usifanye mbele za watoto, ni kuwakosesha adabu na heshima wale watoto. Leo kuona wewe baba wambusu huku na huko, wao watazengea nani? Watazengea baba wenje wambusu, eh? Ukiona baba mbusu mama, wao watazengea mwanamke wa wambusu. Sasa ukitaka kumbusu wewe, basi mkiingia ndani huko, sio mbusu, mubusiana, ama sala ya mambo ya ndani. Lakini tuko katika kubusu, na kuna mwingine hubusiwa kama maiti. Mtu akifa ni sunna umbusu. Kwa sababu Saidina Bakar alibusu Mtume Muhammad, tumswalieni Mtume. Mtume Saidina Bakar, Mtume alipokufa aliingia ndani, kisha akamfungua uso, akamwona Mtume ameng'ara zaidi, amekuwa mzuri zaidi. Na hii ni alama mtu mwema. Mtu mwema akifa hung'ara na utamuona anacheka. Lakini mtu mwovu waliyadhu billah dhalik, akifa utamuona uso umekunjana, utamuona amekasirika, basi utajua ni mwovu. Sasa Mtume akafungua, Saidina Bakar akafungua uso wa Mtume, kisha akambusu. Sunna maiti umbusu hapa. Akamwambia tibta hayyan wa mayitan, yani wewe Mtume umekuwa mzuri ukiwa hai na umekuwa mzuri umekufa. Lakini masala ya kubusu maiti isiyo ni mwanamke kubusiwa na wanaume, wala si mwanamume kubusiwa na wanawake. Na kubusiwa ni tabarukan, kutabaruku Kubusu ule maiti. Sasa maiti afunguli uso wote, anafungula kipande hichi tu, anafungula kipande hichi, kisha basi yule mwenye kubusu anabusu. Na baada ya kubusu, binadamu kama alivyosema wazazi, mtu mzima. Leo ni makosa nyinyi watoto kuwapa wazee mkono namna hii, ni makosa, ni kukosa heshima. Nyinyi kwa nyinyi peane. Bali tunaona watu wengine wakimpa mtu wampa fanya nini? Masah. Mtu apakuwa kufanya hivi tu kama kufuta vumbi, hakuna hiyo. Hiyo ni bid'a hiyo. Wale mahaba itakabida basi bid'a moja ni ya mashi. Na wao wenyewe kubusiana mahaba. Sisi tu ndo hataki kubusiana. Na kule kubusu ni mahaba. Wewe ukimbusu mtu ni maana wampenda, na mafhumul mukhalafa, ikiwa humbusu maana humpendi. Na kule kubusu ni thawabu, baada baraka na thawabu na mahaba. Na kumekuwa sunna za kubusiana, kusalimiana, muswafaha. Muswafaha kupeana mkono hivi. Watu wakati wa Mtume katika sita za Khandaq, watu walipomaliza kuswali alasiri, watu walipeana mkono. Baada ya alfajiri wakapeana mkono. Kwa hivyo ni sunna katika msikiti, mkisha kumaliza alasiri musalimiane. Mupo? Na mkisha kusali alfajiri pia musalimiane. Tupige mstari. Kwa nini musalimiane alasiri na alfajiri, msisalimiane magharibi, msisalimiane ishai, msisalimiane dhuhuri? Kuna hikma. Ni hikma gani? Kwa sababu wakati ule huwa malaika wabadilishana zamu. Yaani kila binadamu ana malaika 10 wamlinda mchana na malaika 10 wamlinda usiku. Sisi alhamdulillah Mungu ametupa mabodyguard, hatuwalipi mshahara 10. Huyu uko kulia, uko kushoto, uko mbele, uko nyuma, uko yani wakulinda wewe. Ikifika alasiri wale mabodyguard wanapanda juu kupeleka ripoti, huyu alifanya hivi, huyu alifanya fulani au fulani, wanapanda. Kisha sasa washuka wengine. Hawa wengine wakishuka wanakulinda wewe mpaka alfajiri. Dalili gani? Mbona tuone kulindwa uko kulindwa? Angalia binadamu ukilala, pua inakuwa wazi, masikio yanakuwa wazi, na wengine pengine mdomo pia uko wazi. Kuna wengine masikio akilala mpaka afungue mdomo. Afungua mdomo. Sasa hapo kuna vidudu makoke na makombo mwiko hawa, kuna mange. Sasa lao kama sikulindwa na malaika, ungelikuwa ukifungua mdomo basi mge yule, mwamjua mge? Amjua yule mwenye magu mingi ulimwita?
Namjua.
Aitwa nini Kitanzania? Mge. Angeweza kuingia akaingia paka matumboni ukafa. Cockroach, kombo mwiko mnajua imeita vipi? Hivyo hivyo. Mende. Paka tukizungumza tuulize lugha, tuulize makamusi sasa. Sasa ule mende pia leo si malaika, ingekuwa wewe ukifanya nini kufunga mdomo waingia, lakini malaika amemlinda, mende haingii mdomoni. Na leo atagusa atashtuka wewe. Atashtuka, basi Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Angalia ile sikio halikuwa kwa moja kwa moja, limekuwa kona kona. Kisha imekuwa maji uchungu. Kwa nini? Kwa sababu sikio ni tundu. Lao likuwa kwa kona, lao maji si uchungu, ingelikuwa wadudu akiingia, sisimizi akiingia hapa. Sisimizi ingeliona kwake, kumbe ni sikio lako. Angeliingia, lakini akiingia atakufa. Kwa sababu kuna maji ya sumu hapa. Yale maji yatamua. Sasa watu malaika vile walioondoka alasiri na alfajiri, ndio sasa nyinyi mwasalimiana. Sio kwa hivyo tu, ni sunna ya Mtume. Maswahaba walikuwa baada alfajiri na baada alasiri wakisalimiana na Mtume. Tumswalie Mtume. Maana siku hizi kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Fanyalo ni bid'a. Mwisho utaambiwa basi hata ukirusha guu kwa haraka ni bid'a, rusha pole pole. Tena bid'a nzetu tu, zao si bid'a, wao fanye lolote, wao busiana, wafanye nini? Tena ni makosa, naambia ni makosa mtu mwanamume kumbusu mwanamume kwenye mdomo ama kwenye mashavu, hapo hakuna mbusu hapo.
hapa ama kwenye macho, ili upate baraka zake. Mwanachuoni ni walii, ni ahlul baiti, ili ubusu upate hivyo. Sasa jua kuna at-takbil na kuna al-musafaha. At-takbil ni kubusu, musafaha ni kupeana mkono. Mtume asema taswafahu tadhhabil ghil ankum, yani peaneni mkono, zile chuki zitaondoka. Mtu ukiwa ukimpa mkono. Sasa hapa tuangalie, ikiwa kumpa mkono hiyo ni muafaka sasa, mafumo. Ikiwa kumpa mkono mtu chuki zitaondoka, je, kumbusu mtu chuki zitafanya nini? Ndio zitaondoka zaidi, maana itakuwa kubwa zaidi. Ndio yule mmoja akasema sisi Ahlul Bait si masharifu, tuna mtihani. Watu wanatusudu kwa sababu watu wanatubusu. Watu wanatusudu sababu wanatubusu. Lao tukaambia kila mwenye kutubusu atulipe, mungelifanya nini? Na kule kubusu kuna namna za kubusu. Ukimbusu mtu unatumia viungo viwili, usitumie kimoja. Unamnusa na unambusu. Unamnusa na unambusu. Yaani unamnusa kwa pua, kisha unambusu kwa mdomo. Kwa hiyo unatumia vitu viwili. Fanya ndio hivyo. Bali usifanye sauti again. Hakuna hiyo hata kama mtoto wako. Unajua mara nyingine baba inabidi umbusu mtoto wako, ni mtoto wako, lakini mjukuu wako. Sasa ule busu lako ni busu la rahma, ni busu la shafaka, yani wamhurumia, wamsikitikia mtoto mdogo. Na mama anapombusu mtoto wake mchanga pia ni hivyo hivyo, rahma wa shafaka. Na wewe unapombusu mama ni mahaba, na wewe unapombusu baba ni haiba, ni utisho, ni mahaba. Sasa kubusu si kubusu watu tu, kuna zingine za busiwa pia. Mswahafu, sunna mswahafu ukimaliza kusoma ufanye nini? Ubusu. Ama ukiamka chini ukiokota, basi tunabusu. Mimbar, Imam Ahmad kwenda Madina akaanza kushumu mimbar ya Mtume. Kaburi, ikiwa kaburi pia ni sunna ulibusu kaburi. Je, kaburi la Mtume babu muwafaqa ilo. Kaburi la Mtume pia anataka kufanya nini? Kubusiwa. Kwa sababu Bilal alikuja kaburi la Mtume akalibusu. Sasa wewe unapolibusu ile kaburi ndio unapata baraka zake. Hubusi zile kuta, unambusu yule aliyoko ndani. Tumswalie Mtume. Hubusu kaburi, wambusu yule aliyoko ndani ya kaburi. Ule mmoja asemaje? Amuru ala diyari diyara Salma wa uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wa ma hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana ايش الديارة. Amuru ala diyari Salma, yani kuna bwana mmoja alikuwa akimpenda Salma. Amuru ala diyari diyara Salma, yani mimi napita katika nyumba ya majumba ya Salma. Wa uqabbilu dhal jidara dhal jidara, na nabusu ukuta huno ukuta huno. Kuna mtu mmoja asema ile nyumba ninampenda Salma, basi mimi nenda kisha nabusu zikuta. Wama hubbu diyara shaghafna qalbi, si kwa mimi napenda moyo wangu apenda ile nyumba. Wama hubbu diyara shaghafna, sikuwa napenda nyumba, walakin hubbu man sakana diyara, lakini nampenda yule ambaye kwamba alokaa ndani. Alokaa ndani nani? Salma. Je, kama alokaa ndani ni mtumi? Je, kama alokaa ndani mwanachuoni? Kama alokaa ndani na Ahlulbeiti? Kama alokaa ndani ni wazazi wako, itakuwa ni mimbabi aula. Kisha wal aslu fil ashiya libaa hata rida nas, mambo yote siku yote yafaa mpaka ije nasi, kwa kuwa lile jambo halifai. Sasa hakuna nasi iliyokataza watu wasibusu, watu wasibusiane, watu hubusu Hajar Aswad. Hajar Aswad, wama huwa al-Hajar Aswad? Hajar Aswad ni jiwe pale kwenye Alkaaba pale mzunguko kuna kipembe fulani, kuna kama dori hivi. Sasa watu wengi wakiona watu, kuna mtu labda angalia kitu na haangalii kitu ndani kule, yuwabusu. Walibusu Hajar Aswad sababu limetoka peponi. Kuna jiwe. Sasa wewe jiwe walibusu, je mtu mwenyewe? Jiwe walibusu. Kwa pale tutapobusu Hajar Aswad ni katika sunna. Na kama uko mbali simbo tu mihjan, Akifika haja sasa alifanya hivi basi kwenda kubusu. Sasa hii ni ndio darsa na kitu chochote. Wewe licha bwana kubusu watu, wewe ubusu zitu. Au John, hivi wewe umekuja umeletewa simu nzuri ya screen touch. Wewe ulikuwa na nini? Una ile simu yako zamani mulika mwizi. Unajua simu mulika mwizi? Au unajua? Mulika mwizi ni simu ya kabambe. Simu ya kabambe wazee wazee ndio tutumia, sisi vijana tutaki simu za kabambe. Zile simu ndogo zile za kupiga na kupigiwa tu na M-Pesa zile. Sio kama hizi. Zile ndio zile. Wazee wazipenda sana, lakini vijana wale vijana maendeleo angalia simu za touch za vidole tu. Lakini wazee mashallah, tena hata ile simu haizeki kama yeye. Simu haizeki kwa sababu haiachi ile simu. Ile simu itakwenda shekhe mpaka namba zote zitafutika hapa. Na anayo hivyo hivyo. Haiachi. Hata kwamba baba hata unatosha nini? Mimi nikupigia na kupiga tu. Itakwenda mpaka betri haikai tena kwenye simu sasa. Tabida zile rubber band ifunge. Piga rubber band baba. Leo atafunga rubber band kwa ghafla, basi ile betri itakuja kupiga kichwa chako tena ikuumize. Maana taruka kama risasi. Kwa wazee ogopeni, kuna zile simu za kabambe zile, kaeni kando kidogo. Maana kishopoka tu. Mpaka namba zote zitakufa nazo kina nayo. Yaani ile wani huioni tu, lakini mwenyewe shaikramu tu. Wani ni huko tu ni huko. Wewe mwenyewe iko wapi wa Yesu? Ni hivi ni hivi. Ashazoea. Lakini wewe ukipata simu pia mzuri basi utaheshimu, si ndio hivyo? Ukipata zawadi, mtu amekuletea zawadi utabusu, mtu amekuletea kitabu utabusu, mtu amekuletea kofia utabusu. Hii ni ndio muswafa, ndio Uislamu. Na ndio maswahaba walikuwa wakibusiana, maswahaba wakipeana mkono. Tuko katika swala ya alasiri na magharibi, maana alfajiri. Kwa nini watu wapeana mkono? Mwanzo ni suna ya Mtume, kisha sababu ya malaika, kisha sababu ya tatu kuna Khidri. Huyu Khidri wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema ni mja mwema. Kuna ikhtilafu la ulama, wengine wanasema ni katika abdu min ibadina taina rahma, tumempa rahma. Unajua Khidri kuna ikhtilafu mara mbili, ni mtume ama si mtume? Ya kwanza. Ya pili uko hai amekufa, pia iko hiyo. Watu wa tasawuf wakwambia Khidri yuko hai, watu wa hadithi wakwambia Khidri amekufa, watu wa tauhid wakwambia Khidri yuko hai. Lakini hadithi kwamba mtume alisema baada ya miaka 100 atakuwa hakuna kiumbe yote katika ardhi. Kwa hiyo ni kiumbe kwa baada ya maana mtume alikusanya maswahaba kama baada ya miaka 100 atakuwa kuna yote hapa. Na Khidri hakuweko. Na Khidri ni kiumbe anaotembelea mawalii na anaotembelea mitume. Tena yeye na rafiki yake Khidri na Ilyas. Hawa ni Ilyas ni mtume. Hawa kila mwaka mwanzo wanaenda haji wote wawili, Khidri na Ilyas. Na Ramadhani wenda Baitul Muqaddas Palestine, Baitul Muqaddas Quds, Ramadhani wafunga Baitul Maqdis, hija wenda Maka. Lazima katika hija utawaona wewe. Utamwona mtu darweshi, mtu kuomba nini. Hata tukumbuka kisa cha Sheikh Saidi, alimwambia mkuu wake na shekhe lake na mjomba wake, nataka kumuona Khidri. Akamwambia utaweza kumuona? Akamwambia nitamuona. Akamwambia basi inshallah. Alipofika Maka, Sheikh Saidi ametuma kanunue vitu sokoni, mwida akapambana bwana barabarani. Sheikh Haj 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 saidie. Sheikh Saidi akachukua dirham 3 akampa. Akaenda mbele Haj Haj. Hakujua kama Sheikh Saidi yajua ni haji tu. Na kule Maka wataitwa haji haji tu. Hawataitwa Muhammad Muhammad basi. Watu wote wataitwa Muhammad, wengine wataitwa haji. Hata wengine sio Somali ta Abdo Abdo. Haya, akamwomba tena mara kwanza, akamwomba mara pili, tena mara nataka tatu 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 tatu. Sheikh Said Jozi alikuwa kampanda. Sheikh sema unataka ngapi wewe? Sasa tatu tatu, ngine kidogo nipe tatu, ngine kidogo. Bas. Ule bwana akamwambia akashika ndaka zake. Sheikh Said wewe akaenda. Basi hajaingia ndani ya nyumba, amesimama mlangoni, mwenye badawi maka kwenda naye. Akamwambia asa hii nini? Mtaka kumuona Khidri wala hamwezi kumuona. Sheikh Said akashuka. Akamwambia sio yule ulimuona kwa Khidri. Ule ulimuona kule kwa Khidri.
Amekuja kujibu. Sasa Khidri anaingia msikitini, anazungumza. Wakati Mtume alizungumza akaonekana. Wakati mwingine bwana mmoja alikuwa akitafsiri Qurani akafika kula yaumin wa fishan, kula yaumin, kila siku Mwenyezi Mungu katika jambo. Muda kama mtu akamwambia swala, wewe umesema kula yaumin Mwenyezi Mungu katika jambo, sasa Mungu afanya nini sasa? Yule bwana basi sijui mimi.
Allahu akbar.
Akamwambia nitakujibisha kesho. Basi yule bwana asikia dhiki kwa kupata jawabu, akalala akasikia dhiki sana. Akamwona Rasulullah Mtume. Mtume akamwambia nani wewe? Kama swala amepigwa na kipande cha swala, sina la kujibu. Swala gani? Nimeambia kula yaumin wa fishane. Sikujua. Kaambia mwanzo mjua alikuuliza simjui. Akaambia ni Khidri. Na leo atakuja kuuliza. Akikwambia mwambie shu'unun yubdiha wala yabtadiha yakhfidu aqwaman wa yarfa aqwaman. Yani akikuuliza Mungu kula yaumi, Mungu afanya nini? Mwambie Mungu anafanya mambo haya. Mambo yubdiha, ayadhirisha, wala yabtadiha hazu. Yani Mungu analofanya lote ashaliandika makadiri ya kushare, hazui maki. Ashaliandika yubdiha wala yabtadiha yakhfidu aqwaman wa yarfa. Mwenyezi Mungu kwa sasa kuna watu hupanda cheo, wengine hupata afia, wengine hufa, wengine hukosa daraja, wengine hukosa mali, wengine basi yule bwana siku ya pili akienda yule bwana kuja tena. Hanibishe. Akamwambia bwana shu'unu yubdiha wala tadwa, yarfa aqwama yarfa aqwama, mambo ayazua wala aanzisha, yubdiha adhirisha wala hayazui, wengine wainua na wengine ayaweka chini. Basi yule bwana amwambiaje? Salli ala man allamaka hadha, tumsalieni Mtume.
Salli alayhi.
Angalia watu connection. Mtume katika usingizi alimwambia ule ni Khidri, na yule bwana aliyojibisha swala ule Khidri akamwambia salli ala man allamaka hadha, mswalie aliyokufundisha hili. Nani? Mtume. Mwenye kuswaliwa nani? Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli.
Sasa Khidri awapa watu mkono alasiri na alfajiri, na huja katika msikiti ndio tumeona tu darweshi tu, sio tumeona amepiga majoho na ziemba sijui na matasbia, mtu amepiga kitambi tu na fulana, mtu adi tu, lakini atoa mkono. Wewe chunguza katika msikiti wako, ikiwa ni imamu ama wewe ni katibu wa imamu, basi angalia kila siku ile. Chunguza kila siku utamuona, utakuja kumuona mgeni tu. Pengine ana begi, pengine hana begi. Basi sasa ukimpa mkono, wenyewe wanazoona kwamba ule Khidri kidole hichi, unaona kidole hichi hakina mfupa chake. Yaani kidole hichi hakina mfupa. Kidole chake hichi kina nyama tu hichi na mishipa, lakini mfupa, yani kidole hichi ni laini kwake. Sasa ukifanya muswafa hapo, basi sasa ndio utajua huyu ni Khidri. Maana wajua kule kupeana mkono si lazima watu wote wabusu, utapata tabu shekhe, watu wakiwa wengi. Na wengine mswafa, wazee wabusu, vijana wafanye mswafa. Kwa sababu kule Hadramuti kupewa mkono Habibu Umari baada ya swala tu watu mpa mkono, wanafunzi karibu 400 500. Basi wachukua masaa matatu. Masaa matatu kuanzia 11:30 au 12, saa 1, saa 2, saa 3, watu wampa mkono tu. Ndio mpaka Habibu Umar akaenda kule Hudi, aambia wanafunzi wake msimpeni mkono. Mtampa mkono almusafa fil qulub. Yani mpeni mkono kimoyoni. Yani apiga marufuku kule ziara Hudi asipe mkono. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao kwamba ni wanafunzi wake tu ni 500 na watu zaidi ya 5,000, na wote atakupa Habibu mkono, atapaka saa ngapi? Akamwambia bwana nyinyi bwana hivi. Na ni sisi wazee mara nyingi tuwakosesha adabu watoto. Mtoto atakubusu wewe unabarusha mkono, makosa kumfundisha adabu. Na lazima watoto lazima kubusu wewe. Na kama busu wewe, busu busu. Mtu hapo mpe mkono sawa sawa. Nyinyi watoto naambia yataka mara mbili mwabusu wazazi. Usiku na asubuhi. Usiku na wakati wa kwenda kulala, basi la mwisho umembusu mzazi wako. Umeamka hata kutoka, basi la mwanzo tena baada ya ushaoga, sio ukitoka kitandani tu wewe mbio kumbusu mzazi, hapo makosa. Sababu ule mkono hujui umelala wapi, umeamkia wapi. Unajua mkono siku una ngoma zake ucheza na. Kwa basi umbusu usiku na asubuhi, busu usiku asubuhi. Na kila mtu ukimbusu sana ndio ampenda sana.
Kule kubusu ni tabarukan, kutaka baraka, kutaka thawabu, hishma, sunna, mahaba, huzidisha mahaba kule kubusu. Kwa hivyo ndo haya tumependa vile hapa tumekuja bus na tumeeleza masala ya bus, basa ya busu, busu. Hata kwa swadi pia kubusu. Baswa ya busu, busu pia ni kubusu pia hivyo hivyo. Pia ni moja pia hizo sini na swadi zote. Kuna siku nyingine wa zote angalia kama kutema mate, baswaka, bazaka, basaka, zote kutema mate. Usema baswaka ametema mate, basaka kwa sini ametema mate, bazaka ametema mate. Hii ni na wewe mate pia usimtie mtu mate. So mbusu mpaka wamtie mate kwenye mkono, usimtie mate mtu. Kwa Habib Mara kuna kule Indonesia, basi alikuja kubusiwa wengine mpaka wakamkata hapa. Habari kama toa palasta hapa. Wajua wengine kubusu ni vita haswa, utafikiri jihadi. Fanyeni hivyo. Wallahu rasulu alam.